Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatumaini unazidi kujifundisha kupitia maneno ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Mimi asilimia kubwa ninaona ni vizuri sana nikakuumiza kwa kukuambia ukweli kuliko kukufariji kwa kukuficha hatari inayoweza kutokea. Kwa ambao mnaohuzunishwa, poleni, lakini njia pekee ya kumsaidia mwanamke ambaye ameshindwa kujifungua kwenye njia ya kawaida ni kumpasua, na kumpasua unatumia kisu, kisu kinamuumiza, lakini lengo ni kuyaokoa maisha. Nataka niongee, najua kuna watu wengi pengine wana mind sana tunapoongea majina ya watu hapa, tunapozungumzia baadhi ya huduma za watu ambazo zinaonekana zaidi ya kwamba hazipo kwa namna ya kimungu sana kivile, lakini hayo watu wengine wanasimama kidedea kutetea. Sina shida ya hayo, sina shida ya hayo, lakini shida yangu ni kwamba wewe ujue ukweli, ujue tu maisha unayoyaishi ndiyo yatakayoleta faida ama madhara. Haijalishi mimi nitasema nini ama haijalishi watumishi wengine watakufariji kwa namna gani, ila jua tu unachokiishi ndicho kitakachokuletea matokeo mbeleni, idha mabaya ama mazuri. Leo naomba tuongee kidogo kwa habari ya kumfuata Mungu ni kufuata maelekezo. Kumfuata Mungu ama kumjua Mungu kabisa ni kujua nini anachokutaka ukiishi ama ukitende. Nitasoma kitabu hiki, kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa ngapi? Wa 7, anasema 103:7, anasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Njia ni mahali pa kupita, njia ni mfumo wa maisha. Wana wa Israeli matendo. Kizazi cha leo tunataka sana kumwona Mungu akitenda, lakini hatutaki kujua Mungu anatutaka tuishije ama tutendeje. Ndio maana si ajabu na wana watu wanakimbilia mahali wenyewe ni kupeleka tuma prayer points ama prayer requests. Ninaomba niombee hiki, ninaomba niombee hiki. Lakini mimi sijawahi ona mtu anasema mimi ninataka Mungu nitembee kwenye njia za Mungu. Wachache sana wanaosema mimi nakuja hapa kwa nabii, nakuja hapa kwa mtume ili Mungu anisaidie niishi kwenye kusudi na kwenye lengo lake. Wengi wanaokwenda wanataka kuyaona matendo ya Mungu. Ndio maana Yesu alipokuja duniani alisema, baba zenu walikula mana jangwani, lakini walikufa kwa sababu wengi wao Mungu hakufurahiwa nao ama hakufurahiwa na matendo yao. Haijalishi Mungu atakupea haja ya moyo wako, haijalishi Mungu atakupea kila unachokihitaji, kama tu hautoishi kwa kusikiliza kile anachokutaka kutenda, bado atakuua. Unajua, sio kila anayejibiwa ombi lake na Mungu ndo kwamba yuko sawa na Mungu. Wengine mnajibiwa maombi yenu kwa sababu muwe na imani katika huyo Mungu. Kibaya zaidi, baada ya kujibiwa mnaanza kuishi na kutenda kinyume na Mungu aliyewapa. Faida za kumsikia Mungu. Kusikia Mungu kwanza ni nini? Kumsikia Mungu ni kutaka kujua nini Mungu anachokutaka utende. Najua kila mwanadamu hapa duniani yuko na kazi ambayo Mungu alimtaka aifanye. Kama bado hujajua ni hivyo tu, hujajua, lakini kila mwanadamu uko hapa duniani kuna sababu. Wala sio hizi sababu za kidunia hizi, kuzaa, sijui kuoana, sijui kufanya nini, sijui kuwa na magari. Hapana. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mimi nina uhakika kuna kazi ambayo Mungu alikutaka ufanye, na hiyo ndiyo sababu pekee anakuacha hai mpaka leo. Sasa tafuta ujue hiyo sababu.
Utafute hiyo sababu, kwa nini Mungu amekuacha hai mpaka leo. Tafuta kujua hiyo sababu. Usifurahie tu kwamba unaishi, tafuta kujua sababu kwa nini Mungu amekuacha duniani. Sasa baada ya kujua, kuna pointi ya pili ambayo ni kumtii Mungu. Adamu alijua kwa nini Mungu alimwacha duniani. Adamu alimsikia Mungu. Mungu alipomwambia nitakuweka ndani ya bustani uilime na kuitunza, akamsikia Mungu. Shughuli inakuja. Kuna tofauti wa kusikia na kutii kile ulichoambiwa. Na hapa ndipo wengi tunapokosea. Ni kweli unaweza ukasikia unaitwa kuwa prophet ama kuwa evangelist ama kuwa pastor ama kuwa nabii ama kuwa vyovyote vile teacher ama yeyote yule. Sasa kutii kile ambacho Mungu alichokutaka ufanye ndiyo shughuli. Sasa jifunze kumjua Mungu ama kujua nini Mungu alichokuumbia kwacho, alafu baadaye kulitii lile agizo, na baadaye faida zitakazokuwepo, utaujenga uhusiano wako wewe na Mungu, utakuwa vizuri. Kumjua Mungu sio hizi takataka tunazoziona leo zinazoitwa huduma, kundi za praise and worship, vilabu vinavyoitwa makanisa, ama kwa waganga kienyeji kunakoitwa kwa manabii. Ila kumjua Mungu, asilimia kubwa usihangaike na kusumbuka uone Mungu atakutendea nini. Sumbuka uhangaike kujua Mungu anakutaka utende nini. Shika sana neno hili na kusihi kwa huruma ya Mungu, usizunguke na kuhangaika ukitafuta Mungu akutendee nini, ila angaika, jisumbue, jitaabishe kwa kuhangaika Mungu anakutaka utende nini. Baba zetu walienda mlimani, walikaa maporini, walikaa kwenye maombi muda mrefu, kwa sababu walitaka kujua Mungu anawataka watende nini. Musa alikuwa akizipiga 40 40, yuko porini anaongea na Mungu akitaka kujua Mungu anamtaka atende nini. Nakusihi usihangaike Mungu akutendee nini. Hapo utaishia tu kumlaumu Mungu. Ila wewe ukikaa kwenye njia za Mungu, ni rahisi sana Mungu kukutendea hata kile unachokitaka wewe. Ndio maana utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu sio huo tunaokwenda kukuta mbinguni. Tumeambiwa tutafute tukiwa hapa duniani ufalme wa Mungu. Ufalme kwanza ni namna ya kuendesha mambo, yaani namna Mungu anayoyaendesha mambo mbinguni. Sasa tukitafuta huo ufalme, tukitafuta hiyo namna ambayo Mungu anaendesha mambo huko mbinguni, ndio maana hata wakati wanafunzi walipomwambia Yesu awafundishe kuomba, aliwaambia ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama ulivyo mbinguni. Kwa hiyo ule mfumo ambao wewe Mungu unaiendesha mambo mbinguni, kama ni upendo, kama ni kuponya, kama ni kupendana, kama ni kutii, na sisi tuishi huo duniani. Ukiutii huo, mengine yote utazidishiwa. Narudia tena, usisumbuke kutafuta Mungu akutendee nini. Wewe sumbuka na kuhangaika Mungu alikutaka utende nini, mengine yote yatakujia. Naomba maneno haya yajenge kitu ndani yako. Angaika na kutafuta wewe kwa nini uliachwa hai, sio Mungu akutendee. Utamlaumu Mungu sana na mwisho wake utakuja ufe na pressure. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.
Masaa tunayokaa kusikiliza kwa habari ya njia zako na sheria zako, amri zako Bwana, ibada tufanyazo hazitakuwa bure, ibada zitakuwa bure Baba. Tumeona mpaka hapa hazijawa bure, na bado hazitakuwa bure. Maombi tuombayo, maombi tuombayo,